S cool on the beat.
Mimi nakupenda sana. Yaani kwa hii dunia. Si, yani wewe kama yani. Walai hiyo party yako jana ilikuwa fiti unajua. Sasa hadi pia mimi yangu inataka kuanza. Hii itakuwa ni sijui 27 hapo. Unaona? Mbona ndo hadi umejam?
Uko tu bie.
Ah, walai hata mimi sijui kwa mimi. Hauko bia hadi. Unajua nini babe? Hiyo party yako jana ilikuwa poa. Alafu kuna morio fulani alikuwa anakucheka na kuangalia angalia. Yaani alikuwa anatoa
Dante.
Dante. Ah, we jamaa. Aya daishaji.
Adai tukuwa na relationship na yeye na ni vile mimi sitaki.
Hadi anatoka. Toka.
Anatoka kwa mama fulani hapo juu.
Ai. Yo jamaa hadi. Bwana pita hapa, mimi namuona. Ah jamaa. Ni wallahi sijampenda. Yaani huyo jamaa ni mfala sana. Ah da. Sasa atafute mademu wamejaajaa tu hivi. Mbona kujie tu ya.
Sijui.
Hai. La acha ufala. Hiyo nani babe? Hadi hata mimi na
S cool on the beat.
jamani nani?
Huyu ni nani? Wewe bana, una
Mwanangu shida yako ni gani?
unajua huyu ni maana.
Ndio.
Bana, unajua huyu ndemu yangu.
Ah, mwanangu shida ni gani wa?
Huyu ndemu yangu mwanangu.
Unafanya?
Huyu ndemu yangu bana, umesikia bana?
Shida ni gani mwanangu?
Huyu
Unafanya nini?
Mwanangu shida ni gani?
ndemu yangu bana, ndakumaliza.
Mwanangu shida ni gani?
Ndakumaliza bana, ndakumaliza.
Mwanangu shida ni gani?
Umesikia bana?
Shida ni gani mwanangu?
Ndakumaliza.
Mwanangu shida ni gani?
Unafanya nini?
Mko na huyu mnafani.
Jamaa ananifala.
Wewe ndio wangu.
Wewe tafute demu wako.
Mko na huyu mnafani. Wewe bana, na bado bana nakutafuta, sijamalizana. Sijamalizana sawa.
Purchase your tracks today.
S cool on the beat. S cool on the beat.
Hey, Mose, unanishtua. Nilikuwa nimeenda. Nilikuwa nimeenda.
Ulikuwa umeenda wapi?
Karibu. Karibu. Wewe si ongea kama umesimama. Karibu. Miaka nayo imeenda, miaka imeenda.
Miaka imeenda baba.
Eh, imeenda baba.
Baba, nilikuwa nimetoka, unajua kwa Wepo kulikuwa uko na disco.
Oh, hata nilisikia usiku mtundo kubum kubum kubum.
Mtoto anabwire. Mtoto anabwire nakwambia amekatika kiuno.
Huyo msichana
Amezungusha kiuno kuka.
Tu. Asa, Mose, pia wewe tu na hiyo see yako yote. Unaenda disco?
Disco ni yetu wase.
Unaacha mshere peke yake kwa nyumba. Ocha disco.
Lakini disco yetu wase.
Ah ah. Njoo mimi miaka imeenda hata usiku sioni. Eh? Sioni, unaona mpaka natumia macho ingine mbili. Sioni.
Unajua pusa ilikuwa huko ya bure, sasa nikaamua tu niende tukunywe.
Eh?
Hiyo kitu Pusa ilikuwa huko.
Ati pusa. Mbona huku niita nikuje nikunywe pusa pia mimi?
Sasa unakunywa ya nini?
Ah.
So ulikataa kuenda disco kwa Webukhulu.
Mimi nilitaka nikunywe pusa. Pusa lazima tukunywe. Unajua sasa saa hii karoka michemu nataka pusa.
Nilikunywa pusa jana yani nikapiga miayo.
Sasa mzee, acha nikwambie. Mzee wewe ni mchoyo. Maanake huwezi nitia hata mimi pusa nikunywe. Unataka tu mimi nikauke afu wewe ukunywe, si ndio? Alafu nakuja kwangu asubuhi nataka nikupikie chai. Leo sikupei chai.
Ah, mzee, mbona unakuwa hivi?
Sikupei.
Tunajua tu mama nani alikataa kunipikia chai. Leo ameniambia ati anaenda sijui kuona nyanya yake huko, ati aliingia kwa nini? Kwa choo akakwama huko.
Hapana, ni kwa sababu wewe uliacha mshere usiku ukaenda disco. Alafu na expect akupikie chai. Hakuna. Eh.
Tuniitie pasi kijana wako huyo mkubwa, niko na kakasi.
Ameenda, ametoka tu saa hii, ameenda hivi. Ah, saa hii tu, sijui kama mmepitana.
Ah, hiyo ni sawa.
Na siku hizi huyo kijana unajua kuna kichwa tu yake. Anakunywa bangi na wavutaji bangi wengine kwa kona huko. Hata mimi amenishinda. So,
Na unajua kwa nani hapo kwa pombo.
Oh,
Kwa pombo chini ya mtoto. Wamepata bonge la kitu.
Limefanyaje tena?
Bonge la kuna mtu siku hizi anakunia kwa pombo. Penye tunachota maji.
Ko. Alafu sisi na sisi tunakunywa hiyo maji, si ndio?
Anakunywa hapo kwa mtoto chini tumepata leo.
Mako, sisi tumekonjeka sasa. Kama nikukonjeka nimeshakonjeka. Ama unasema aje mzee?
Mzee, inabidi tufanye kitu. Juu mtu anaweza kunia aje kwa pombo.
Sasa mzee kenye iko na situongee na mwenyekiti wa hii kijiji afanye jambo. Kwa maana sasa hii mambo itakuwa aje? Watu tutakonjeka kipindupindu. Hata pneumonia.
Lakini
Cho pneumonia inaletwanga na hiyo uchafu pia.
nasikia ati ni mtoto wa nani wa hapa.
Tuna tabia. Tabia yao ni hiyo tu.
Lakini inabidi.
Unaona? Tuongee na mwenyekiti wa kijiji. Hapa atatusaidia. Ah, mzuri wachukuu, mzuri sana. Mzuri.
Nimechoka.
Sisi tuko sawa wachukuu, tuko sawa.
Babu wewe si wewe ndio ulikuwa uko chini kwa pombo hiyo siku. Mbona ulikuwa unakataa kunibebea maji?
Hapana, nilitoka nikawa nimetoka kwa shamba bana.
Unakataaje kubebea? Huyu mtoto anakataa kukataa kubeba maji.
Yaani umeanza kukosa heshima kwa wasee, eh? Unakataa kupepea mzee maji, unataka afunjike?
Hapana,
Sawa sawa. Sasa mumeshindaje wachukuu?
Sasa umeona kukosa nilikwambia. Nilipata hapo na Chonde.
Tena Chonde.
Tande.
Chonde na Tande wamefanyaje?
Chonde walikuwa wanagombana na Tande.
Juu ya nini tena?
Yaani kidogo wapigane tu kwa sababu ya Tonia.
Mayiwe, Tonia, Tonia, Tonia.
Tonia. Mtoto atatuua huyo, mtoto atatuua.
Tonia, huyu mtoto ataniua hapa.
Mtoto atatuua.
Mtoto anasumbua.
Mtoto atatuua. Mtoto atatuua.
Pressure imepanda.
Kuka kwanza ndio.
Pressure.
Mtoto atatuua.
Huyu mtoto leo tutaona penye atalala. Alafu
Alafu kuka. Vile waligombana hivyo. Alafu na akaambia yako na wewe mtoto Chonde akaanza sijui kuimba nini kwa wewe mtoto wako.
Tena anaimba.
Alikuwa anaimba. Alafu anamshika hapo hivi.
Mzee, umeisikia hiyo? Huyu mtoto ameanza kuleta shida sasa.
Mtoto anataka kuleta laana.
Ninamfungia kwa nyumba 24/7 hatatoka.
Asitoke.
Haezi toka. Mzee, yeye haezi toka.
Asitoke.
Wamekuwa wapi?
Anataka kuleta nini?
Walikuwa hapo iko nje ya kupiga kona hivi.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto hapo nyuma ya mtoto hapo kwa kona kwa nani anaitwanga nani?
Kwa mrembo.
Bas hapo.
Hapo hivyo kwa nyongeza hapo kwa mtoto.
Hapo.
Eh, walikuwa hapo hivyo.
Wako hapo sahi.
Walikuwa hapo hivyo jana.
Jana.
Eh.
Ai. Mzee, mi pressure inaniua. Pressure imepanda.
Sasa tufanye aje? Mtoto unamkataza.
Mzee, mi sina cha kufanya, niambie kwa nitafanya nini?
Mtoto tumesema, lakini watoto mbona wasi?
Mzee.
Juzi nimekutana nao leo pia.
Sasa asante sana wajukuu wangu. Asante kwa kuniletea ripoti. Najua venye mwenyewe nitashughulikia. Sawa. Mmekula lunch?
Eh, tumetoka kukula.
Oh, nilikuwa nafikiria mchakule mwende mupike mapuoniko na hapo na mahola kwa jikoni mlete tukule.
Kuka tumekula.
Haya sawa, tutaonana.
Sawa kuka.
Asante. Yeah.
Mzee.
Sasa wewe unaona aje hapa mimi ndakuwa sasa mke kwa nyumba.
Nyato mzee.
Wewe si tutakutana. Wacha ningoje huyo mtoto.
Lakini unajua nini?
Mzee.
Niko na habari.
Sawa mzee, habari gani?
Habari kwa unajua kwa nani? Kwa Mafura hapo. Mafura steak.
Kwa Mafura steak.
Kwa Mafura steak leo kuna mtoto anatoa chandoni.
Busa iko.
Busa iko.
Changa.
Changa iko.
Sawa mzee, nakuja jioni.
Ching'eni kilio. Murere ilio. Mishebebe ikilio.
Asante sana mzee. Sasa kenye iko, nakuja jioni tukule na tukunywe. Ili pressure ipungue. Mzee, wacha nipumzike. Sai, naweza anguka tu hapa sai. Mzee. Mimi wacha niende kwa nyumba. Tutaonana mzee.
Mzee, acha mimi nichukue koti pia mimi. Nijue vile nafanya tu. Hao watoto kidogo nitoe roho.
Mzee, wewe tutaonana. Unakumbuka ile nyakati zetu tukiwa watoto vijana vijana?
Vijana purupuru.
Purupuru wakati tulikuwa tunapiga kafundo. Tunaenda tunapigia kwa kioo huko chini.
Unakumbuka hata mimi nilikuwa na ndoano yangu. Nilikuwa na wheelbarrow.
Ile wakati nilikuwa nawachenga sana mpaka mnaamua kunivunja miguu. Lakini sikuvunjikanga, miguu yangu ilikuwa imekauka.
Lakini unajua uko kwa mtoni, unajua wewe ulikuwa umeishi kwa mtoni sana.
Sasa si ukiishi kwa mtoni ni lazima tu ukauke. Unakaa mtoni.
Lakini hapana. Wewe ulikuwa unatuchezeanga.
Sasa mzee unaona. Zile nyakati tukiwa vijana vitoko vitoko hivi. Sisi hatukuwa tunasumbukana ati nini nini ati unaenda kutafuta msichana nini. Tulikuwa tunaletewa.
Mnaletewa. Na watoto wa sai.
Tunaletewa.
Watoto wanashikana shikana kwa njia, wanafanya nini?
Lakini watoto wa sai wanasumbua. Ay.
Si kabisa.
Heshima hakuna. Heshima hakuna. Ile wakati ilikuwa huwezi pita kwa mzee. Lakini watoto wa sai wanasimama mbele ya wasee.
Yaani mtoto na
Wanapenya meno mbele ya wasee, hiyo ni sijui ni nini.
iko shida.
Aya, hapo iko shida. Hapo iko shida.
Iko shida kwanza si tukicheza kwa kiewa. Nakumbuka tulikuwa tunachukua maji si wote tunagawana. Kama ni maembe tunakula wote. Kama unakumbuka tukipandanga juu ya mwembe.
Tukikulanga maembe bichi ile mtoto.
Tunakula maembe, tunakula chindulie.
Wewe, wewe. Rudi. Rudi, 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 rudi. Hiyo tabia nani alikufunza? Nakuuliza nani alikufunza hiyo tabia?
Hapana mzee, mzee, kaa chini. Tulia, tulia.
Sawa, sawa mzee. Nani alikufunza? Nani alisema unapita kwa wasee bila kuwaongelesha, hata kuwasalimia? Unajua mimi ni baba yako wewe. Tusalimie.
Hello.
Tabia mbaya hiyo. Kwenda uniletee maji ya kukunywa.
Na mtoto anavaa vinini?
Mimi nashangaa ati Chenisi ana makoti nchi.
Mtoto anavaa nini?
Ati Chenisi sasa hiyo ni nini?
Mtoto anavaa nini?
Ayaya. Huyu mtoto ananisumbua kwa hii nyumba. Huyu. Sasa hii kanajifanya hapa ati ni kanisa. Huyu. Na umetoka wapi? Kanisa. Kila siku kanisa.
Kanisa gani?
Kanisa gani wanaenda Jumatatu, Jumanne?
Sisi wazee hatuendi kanisa, tunaenda kwa chang'aa. Yeye anaenda kanisa gani?
Usiongee chang'aa.
Unakunywa chang'aa?
Si chang'aa yeye, yani si mimi. Amesema wao wase si mimi. Yeye yani. Ni wewe unakunywanga chang'aa. Usikuje hapa kunionyesha mimi kunywa chang'aa. Huyu ni maji ama ni chang'aa?
Mzee, nani amesema? Mzee, nani amesema tunakunywa chang'aa?
Sasa umesema hapa kunywa chang'aa.
Tunaonjanga ama tunakunywanga?
Wewe unaonjanga. Mimi uliwahi niona nikikunywa chang'aa mimi?
Mzee pia wewe.
Sasa Umeenda kanisa Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Aya, na kesho ni Alhamisi, utaenda wapi? Yaani mnaenda kanisa kila siku. Unaona huyu mtoto wa mzee? Kanisa gani wanaenda kila siku? Na anatokanga hapa saa 9 na rudi saa 12. Hiyo ni kanisa gani?
Hatujui.
Alafu Chonde. Wewe nimewahi kukataza na Chonde Chonde Chonde.
Chonde,
Chonde Chonde Chonde. Mambo yako nashughulikia leo jioni, utaniambia Chonde ndio nani. Enda kwa nyumba. Toka mbele yangu.
Ana adabu.
Mtoto yani ameharibika.
Mtoto ana adabu. Kitu ya kwanza. Juzi unajua nilikutana na mtoto wa Mafura huko chini. Mtoto wa Mafura ananipitako tu kama gari.
Mzee, usijifanye unaongea sana. Kunywa. Kunywa. Najua. Nakujua vizuri kunywa.
Mzee, nishikilie tu ni hasira.
Sawa.
Nishikilie ni hasira.
Sawa sawa mzee.
Nishikilie.
Nimekushika, nimekushika.
Mzee nishikilie.
Nimekushikilia mzee, nimekushikilia, nimekushikilia mzee.
Nipe maji. Nipe maji mzee.
Mzee, hiyo ni heshima mbaya.
Mzee, nipe maji.
Nikupee maji na iko mbele yako. Ah, mzee, kama hutaki utatoka kwangu. Tena tu saa hii mzee, usiniletee shida.
Nipe maji.
Utakunywa ama uwe?
Ita mtoto anipe basi maji.
Maji ndio hii.
Mimi ni mzee naweza chukua maji aje.
Huwezi zoea kwangu. Na mimi venye nimechukua hapo.
Mzee na unakuanga aje wewe mzee?
Chukua ama uende.
Na mkebe ya busa si wewe ndio unanipeanga
Mzee, hatutazoeana. Chukua maji ukunywe ama uende.
Mzee, acha tu nikunywe lakini Busa siku.
Itabidi.
S cool on the beat. S cool on the beat.
Huyu mtoto ni wa nani?
Mzuri sana kijana.
Mzee, nimekuwa natoka nikaona nimekuwa napita kwa barabara.
Unaweza pita tu, endelea tu kupita.
Sio vizuri nipite tu hivyo kwenda nyumbani bila kusalimia wazee wangu.
Ehe.
Sasa mzee, kuna shida fulani nilikuwa nayo, wacha nitoe hizi vitu kwa masikio kwanza. Najua hivi vitu pia napiga kelele sasa, hata siwezi nikakwambia ukanisikia vizuri. Hakuna kiti hapa mzee, naweza nikakaa.
Wewe ni kijana,
Hiyo ni heshima mbaya. Yaani wazee tumekaa unataka tukuamkie kwa kiti.
Sasa mzee.
Kwanza wewe ni nani? Unatoka wapi? Sikujui. Unakuja tu kukaa kwangu. Unataka ni?
Mimi ni mtoto wa Bramwell.
Bramwell. Bramwell mgani kwanza?
Bramwell nani? Na Miss.
Hapo Ya Bramwell na Miss.
Bramwell na Miss. Papa.
Tonia. Leta kiti. Huyu ni tajiri. Leo tunakula mzuri. Leta kiti wewe Tonia wewe.
Baba
Amka amka kijana. Huwezi kaa chini wewe kijana, mtajiri pesa tu. Weka hapo kiti, weka hapo kiti.
Letea mgeni kiti kubwa yani.
Sasa mzee, mimi nilikuwa na shida kidogo mzee.
Shida gani?
Sasa unajua huwa wanasema hata nikikutania huko na mtoto wako lazima, unajua sio vyema, ni lazima nikuje mzazi ajue ili naye.
Niko na watoto wawili. Niko na Mgani?
Mtoto mgani?
Yeyote tu nani?
Mtoto anaitwa Tonia.
Tonia.
Tonia. Huyo wa kanisa.
Huyo huyo.
Kwani mlipatania kwa kanisa?
Sijui ni wa kanisa, sijui huyo mtoto lakini
Mlipatania kwa kanisa?
Kwa kanisa mlipatania wapi?
Nilikutania naye huko sokoni huko.
Sokoni. Kwa duka yako ama kwa supermarket yako?
Ilikuwa hapo hapo nyuma ya hardware yetu hapo nilikuwa hapo.
Hey, hey. Hey. Oh.
Sasa tulikutania hapo nikamwambia ambia maneno. So Uzuri.
Akakubali.
Sijui lakini lazima tuliongea tukamaliza vizuri, so sijui ali
Hata mwenyewe wako si amekuletea hapa. Tonia. Tonia. Tonia.
Ameenda wapi? Mtoto.
Tonia huyu mtoto anisikiangi.
Na kijana wetu hapa mzuri wa hardware.
Tonia. Nakuita usikii.
Mzee ngoja kidogo, mzee ngoja kidogo. Hello. Ah, mzee niko tu huku chini kidogo. Nashughulikia mambo fulani naweka sawa alafu nakuja. Ah, hiyo gari. Hiyo gari niko nayo huku lakini wacha niko narudi saa hizi alafu utaenda penye unaenda. Sawa mzee. Haya sawa. Kuwa na siku njema. Sawa. Haya mzee, Sasa huyo msichana ndio nilikuwa na sema, unajua ni vizuri nikuje nikuambie kwa sababu hata nilikuwa nataka niende ndio nitaoa.
Oh, hata ndio huyu hapa.
Ndio huyu.
Mimi hata ukitaka tu sahi.
Ni huyu.
Ukitaka tu sahi mimi nakupea msichana. Bora cha
Ndio huyu.
Unajua mahari tunasemanga sisi kama wazee.
simali iko.
Sisi
Uko na si unaweza pata omena korokoro 10, si unaweza mbuzi 5.
Hizo atapata, wewe usijali. Sasa mzee, sisi tuwapatie muda muongee kidogo mjuane at least. Unajua mambo ya mchana si wasee haifai tuingilie.
Haifai muingilie.
Sawa sawa mzee. Sasa wewe Tonia, kuja kaa hapa.
Sawa sawa mzee. Sawa sawa.
Ongea na huyu tajiri hapa hivi. Hapo na jambo ya maana ya kukwambia.
Ongea na tajiri.
Kaa hapo.
Wazee tuingie kwa nyumba hapa hivi.
Sasa umekuja kufanya nini? Na nimekukaza kuja kunitafuta mara mingi hujanisikia.
Sasa mimi wewe nadhani mimi nitavumilia tu na wewe, mimi siwezi nikavumilia tu, lazima ningekuja hapa niangalie mzee. Vitu wewe unasema kwa wazee hapa haribiki jambo, ndio maana nimetafuta wazee.
Wewe unakuja kumwangalia ni babako ama ni babangu?
Juu ni babako na wewe ndio nitaoa sasa, ni babangu tu.
Utaoa nani?
Sasa wewe utakuwa mgumu hivyo mpaka lini?
Mimi nilikwambia niko na boyfriend tayari karibu tunakaribia kuoana.
Ka boyfriend gani? Mtoto kwao anaishi sijui kwa jikoni sijui nini, kwanza kwao hata wajamjengea nyumba. Nilikwambia mimi.
Hiyo mwenye hana nyumba ndio nitaishi naye. Si wewe.
Ah. Sasa hata hapo sina la kusema. Sasa hapo mi nitamalizana tu na babako. Chenye babako atasema ndio venye mi nitaamua.
Hata akiamua nini siwezi kukubali.
Sawa, haina shida. Mi lakini chenye najua kwa wazee hapaharibiki jambo. Ndio maana nimetafuta mzee. Najua tu mzee atanielewa.
Yeye hata aamua asiamue, yani siwezi kukubali. Hata kuna siku nitaishi naye kwa nyumba.
Niitie babako. Niitie babako.
Mimi nimuite? Kwani umerogwa nini?
Niitie babako. Wazee. Wazee. Kujeni hapa kidogo. Kuja.
Iko wapi miwani yangu wewe? Eti miwani ya mzee. Iko hapa ndani. Niseme.
Mzee, nimekuwa mzee amenipigia simu, so nadhani umeona nilikuwa nataka kutoka kidogo, lakini sio vyema ningetoka bila kukuaga.
Oh, alafu nikuulize. Mumemalizaje? Na wewe mbona hujaka?
Huyu tumemaliza tu na yeye vizuri mzee, usijali.
Oh, amekubali.
Mzee usijali.
Sasa mzee, unajua huwezi niache tu mzee mimi bila kitu.
Ah, hiyo nayo sio vyema. Hiyo nayo sio vyema.
Lakini natarajia kesho tukatakuwa kameondoka hapo. Unajua kananisumbua sana.
Ah, usijali mzee, vitu zote zitakuwa sawa.
Sawa mzee, sasa wewe si utembee vizuri alafu usalimie baba.
Sawa mzee.
Sawa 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 sawa.
Sawa mzee.
Sawa.
Sawa mzee. Shika hii kitu kidogo mzee. Hii itakusaidia mzee.
Mzee.
Hii itakusaidia mzee.
Wanakupatia kitu kidogo na nini mzee?
Mzee usijali, chang'aa. Tutakutania kwa chang'aa.
Hiyo mzee.
Kwa bosi.
Sawa. Sawa sawa kijana, wewe tembea vizuri.
Sawa mzee. Sawa mzee. Lakini nikikuwa kama sina kazi nitakuwa nakuja nikikutembelea kwa sababu we already umeshakuwa familia yangu.
Wewe ni mtu.
So siwezi nikakaa tu huko bila kukuja kutembelea familia yangu.
Karibu karibu karibu. Mzee, yani unasema aje?
Hapo mimi sioni kitu.
Asante.
Mzee.
Wewe kesho
Otherwise mzee,
Mzee kuja
unajipange, unasikia?
bakini salama mzee.
ukitutembelea.
Sawa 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 sawa.
Sawa mzee, sawa.
Unaweza ondoka.
Sawa.
Beba viti peleka kwa nyumba, beba kiti. Mzee, kiti peleka kiti.
Ah, party gani rahisi? Wewe hiyo party imekuwa rahisi hapo.
Sasa mzee mimi nataka tuende tutembee kidogo. Si unajua kitu kameingia. Nataka tuende tutembee kidogo.
Tuende kwa nani leo?
Tutarudi.
Kwa Namisi na kwa
Ah, kwa Namisi leo tunaenda kwa Namisi.
On the beat.
Purchase your tracks today.
Empress, Empress.
Yes, niko hapa.
Nilikuwa nimekuja kuangalia nione kama
Kwa fiti hadi kidogo. Hata kidogo yani siko fiti.
kwani umejaa ile story ile siku?
Walai mpaka ni jam. Yule jamaa moja alifanya ufala.
Sasa unajaa na mimi nakupenda wewe.
Unaona hiyo masiku zenye alinipiga yani zilikuwa nyingi nyingi. Hadi wewe uliona.
Niliona lakini nisahau tu.
Aya, walai. Unajua jamaa pia anazingua sana, anazingua sana.
Mwelewe tu.
Sasa ndamuelewaje yani? Unajua mara ya kwanza hadi alikujanga pia akazingua tu hiyo. Unajua nimeona hii ni mazoea. Hii ni mazoea.
Sasa unajua na mimi niko na wewe, sijakuacha.
Sasa unajua hata kuwa na wewe lakini sasa huyu jamaa pia anazingua. Sasa unajua hakuna haja tupinganie kwa manze mmoja. Hakuna haja. Hakuna haja tupinganie kwa manze mmoja. Unaona? Asi kwanza si ni mamoro. Unajua si ni mamorio lakini huyo jamaa anazingua. Anazingua vibaya sana.
Cheki fanya hivi. Sasa si kuna time itafika tu na ana give up na sisi na anatuacha tukiwa na life yetu pamoja.
Sasa kama pia yeye anakupenda ata give up aje?
Ata give up tu.
Ah, walai hadi mimi sioni. Sasa ulikuwa unasemaje babe?
Nilikuwa nimekuja tu kukucheki.
Unajua kwa sababu tu ni wewe kwa ajili tu yako, kwa sababu tu ya penzi yako ndio naona tu nikamsamee.
Hiyo ni poa. Acha niishie niende niangalie kazi yangu anafanya nini.
Ah, haina shida. Haina shida. Mimi niko tu hapa nimetulia tulia.
Poa basi.
Ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa naambia huyu Kimu kama anaweza ongea na mzae akubalie relationship yangu na Jonte.
Na Kimu kweli sio ukubali tu uende umwambie akubali.
Acha tu yeye mwenyewe aende ajaribu kwanza ndio mimi nione.
Ah, wewe enda tu.
Sasa unajua vile mzae anakuanga. Mzae hivi nikubalia.
Kwa sababu yeye hatamuelewa.
Najua utanielewa lakini acha yeye mwenyewe aende ajaribu kwanza.
Yeye akienda watamtandika.
Sasa unajua mwenyewe anasumbua. Anasumbua sana, that's why.
Ah, hiyo ni kawaida ya wasichana.
Hawampendi.
Wewe ndio umwambie tu akubali.
Akienda kujaribu akishindwa, alafu mimi nitamsemea. Wewe unaonaje? Wewe enda jaribu kwanza, alafu akishindwa Hawezi kubali, tayari nishamwambia lakini alikataa.
Haizi
So
Wewe unajua wewe anakupenda wewe sana. Wewe ukisema kitu ataelewa. Lakini huyu hapana, hao watapigana.
okay. Basi nitajaribu leo jioni, akikubali sawa, akikataa pia sawa tu.
Sawa?
Sawa.
Purchase your tracks today.
Yani karibu. Leo karibu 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 karibu.
Na wewe umetoka kwani wapi wewe mzee?
Mimi nimekuwa tunazunguka zunguka tu kwa boma kidogo kidogo.
Unajua mtoto alitoka Nairobi ameniletea hii.
Hata nilimuona akapita hapo kwa pikipiki, nikaangalia hivi, hata nikashangaa ni nani, kumbe ni yeye.
Ametoka Nairobi yani mtoto ona hata inafungukianga hapa hivi.
Hiyo ni maendeleo.
Hii inafungukia hapa hii.
Alafu leo uliamua ati kepu haifai.
Ah, ati mimi ni kijana saa hii.
Sasa hivi umerudi kwa kijana.
Ona.
Yenyewe paka mzee unywa maziwa.
Hey.
Sana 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 sana.
Sana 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 mzee. Jambo jambo.
Jambo jambo jambo.
Jambo. Karibu karibu karibu, siku hizi viti.
Asante mzee. Ah, mzee. Mimi nina jambo.
Mzee, unajua jambo wazee tunazungumza kwa vikao kama ya wazee.
Ndio, mimi nina jambo.
Mzee.
Na hili jambo ni la maana sana.
Hiyo mzee, yani maneno ya busara kama yuko wazee hapa tushughulike nayo.
Najua mtoto alitoka Nairobi, mimi siongei sana.
Oh, sawa sawa sawa.
Mtoto ametoka Nairobi, tunanyamaza tu.
Sasa mimi mzee, kuna kitu kimenileta hapa. Mtoto wangu Jonde.
Ah, Chonde wakila tu siku chonde.
Jonde, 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 Jonde.
Huyo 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 huyo. Huyu mtoto anakuwa mtoto wangu sana.
Kumbe anakuanga mtoto wako.
Na si tunakunywanga tu busa uko tuambie.
Na mbona usemi uko na kijana anaitwa Chonde?
Au usemi alikuja.
Ah, mzee tulia, tutaongea hizo baadaye huko mahali petu huko. Tunapajua? Sawa sawa mzee. Sasa mimi huyu mtoto ai, ako na tabia ingine hivi siifahamu. Ako na tabia kama za bididi hivi na sipendelei sana.
Tabia gani hizi?
Tabia gani hizo?
Mtoto nao ameniambia kitu na nimeona hiyo kitu ni ya busara sana.
Amekwambia nini?
Mtoto wako ameona mtoto wako mahali.
Mimi niko na watoto wawili, sijui ni mtoto mgani, mkubwa kama second born.
Sonia.
Tonia. Ah, kama ni Tonia, Tonia na Chonde nimesikia tu kila siku.
Tonia. Tonia. Sijui Sonia ama Tonia.
Ni Tonia.
Ah, Tonia. Anataka amuoe.
Sasa mzee, ukiona tu mtoto wako anaweza wewe mtoto wangu.
Mzee mzee, mzee, hiyo inawezekana.
Ah. Kwani wewe unaonaje?
Mzee uko na pesa.
Mimi mzee usijali, pesa ndio sina, lakini niko na vitu zikuu nyumbani zinaitwa sungura, naweza kuletea.
Unajua sungura, unajua sisi hatutaki mambo ya sungura. Sasa ni pesa. Dunia sasa ni
Yaani
Usijali mzee, sasa
pesa.
hata
Sasa ni
pesa.
ng'ombe, unajua tukisema ulete ng'ombe nitakuwa nafananisha mtoto wangu na ng'ombe.
pesa.
Sasa sasa sitaki ng'ombe, nataka
Hapana.
Nataka pesa.
pesa. Uza hiyo ng'ombe ama sungura niletee pesa.
Sasa mzee usijali, sungura acha nitapiga hesabu yangu nione venye kutaingia.
Ai, lakini mimi nilikuwa nataka at least mtu tajiri, katajiri hivi. Anakuja hata kwa huyu mtoto wangu. Nione magari naingia kwa boma.
Sasa mzee, acha nikwambie kitu. Wahenga walisema hivi, maji yakimwagika hayazoleki. Na mtoto wangu ashapenda mtoto wako.
Sasa mzee, mimi nilikuambia, mimi nataka pesa kwangu. Mambo na sungura, hata sungura yako hata inafika shilingi 150 kweli.
Sasa mzee.
Ah, mzee, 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 mzee. Tulia. Mzee tulia nikupange. Huyu unajua huyu ni mzee mwenzetu. Mimi namuonea huruma.
Kabisa kabisa.
Mzee nakuonea huruma.
Kabisa.
Mzee, watoto wewe na mama nani? Mama Tony. Mlipatania wapi?
Mwambie.
Mimi ni Mama Tony.
Si mlikuwa mnajificha ficha tu kwa miwa na mlikuwa mnapendana, sio?
Mwambie.
Kocha kwanza.
Ngoja, tulie.
Kocha kwanza nikupatie historia ya mimi na Mama Tony.
Ngoja.
Hapana, tutaki story.
Mzee tumsikize, mzee tumsikize, tumsikize.
Sawa. Mimi na Mama Tony nilikuwa nimeenda kukunywa busa kwa Chengoli.
Ehe. Ehe.
Na huyo bibi ya Chengoli alikuwa anajua kutengeneza busa.
Busa.
Sasa hapo hivyo wakati nilikuwa nakunywa naona mtoto anakuja kuserve busa hivi analeta.
Busa.
Nikaona mtoto ni mali pale.
Busa.
Ikabidi mimi nipite na yeye.
Wachana na huyo wa buza. Mtoto wako Tony, mtoto wa kanisa.
Tony.
Jonde mtoto wa kanisa.
Kanisa.
Watoto hao naonanga tu kwaya wanaenda wanaenda.
Mwambie mzee.
Watoto wanazunguka kwa kwaya hata kwa kanisa sijui ndio wanaishi huko wanalala kwa kanisa.
Mpe maneno mzee. Hapo sasa.
Mzee tafadhali. Kama watoto yani kama watoto
Tunakuomba. Tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya miguu yako.
kama watoto wamenini.
Tuharakishe hii kitu iishe.
Kama watoto yani nakuambia mzee.
Tuharakishe.
Yenyewe mzee nimekuwa nafikiria na nimeona hapa watoto wamependana.
Sawa mzee. Ndio mzee.
Na ujue nafikanga mahali sisi kama wazazi tunaingia kwa mapenzi ya watoto na tunaharibu.
Ndio.
Ndio kabisa.
Sasa nimeona mimi kama mzee, kulingana na maoni yenu, kuna vile yani kuna venye karoho kanataka kukubali kubali, lakini sasa hiyo jambo nafikiriamo mzee. Nataka uende ukienda nyumbani ambia Chonde akuje mwenyewe nizungumze naye ndio nijue ukweli wake na mtoto wangu uko wapi.
Mtoto, umeona huyo John? Mtoto ako na bidii.
Ako na bidii.
Napita hapo amepiga chimumbi sijui 1000.
Mwambie
Mtoto analima na ng'ombe.
shamba, tuko na shamba.
Shamba hawa ako na shamba.
Tunaweza hata uza shamba. Lakini sungura iko inaweza fika kama milioni 2 hivi.
Unajua hiyo shamba inaanzia kwa kewa hapa chini. Shamba ni yao.
Mwambie.
Wako na shamba ingine walinunua sijui miwa wapi wako nayo. Alafu tena amesema huyu ni mkulima wa sungura. Ako na sungura, ako na sungura. Hata unajua hiyo sungura ya kulima. Si ni yake.
Mwambie. Si ndio?
Yenye imekwisha kunilimia juzi hapa.
Si ni yake.
Sasa na hiyo sasa.
Na unajua mtoto wa
Oh, sawa sasa.
Unaonaje mzee sasa?
nani alinunua? Si ni John ndiye alinunua.
Ni Chonde?
Oh, sasa wazee, mimi naona hivi. Ukienda nyumbani ambia Chonde akuje tu mara hii hii. Nataka kuzungumza na yeye kuhusu hiyo jambo. Nione kama atakuwa atanichungia mtoto wangu ama hapana.
Na unajua na ukizungumza na yeye pia mimi niko nasikia.
Sawa.
Lazima tu unajua mzee mwenzangu si unanijua.
Sawa, sawa mzee, hakuna shida.
Mzee wenzangu nimekuja.
Nakujua na usinisahau kwa
Ai.
Sawa, sawa.
busa.
Sawa mzee, sawa mzee.
Bana huko hizo vitu zetu lazima tutaunda.
Kwa busa usinisahau.
Sawa mzee, sasa we fika nyumbani umwambie Chonde akuje tu kwangu. Na asiogope, we mtoto ashawahi niogopa sasa.
Ah, wewe.
Ananionanga anaenda ria kwa miwa.
Sasa hilo niachie mimi.
Sasa hiyo tabia sitaki, mwambie akuje, sawa?
Sawa.
Mwambie tu akuje tuongee.
Hiyo tabia naenda kumkataza, usijali sasa. Hiyo ondoa shaka kabisa.
Ah, sawa mzee, sawa mzee.
Mzee we nimeona we ni mzee wa heshima, wa maadili.
Sawa. Mzee wa busara, sema mzee wa busara.
Mzee wa yani mzee wa kila kitu.
Safi.
Kila kitu uko nayo mzee.
Safi.
Sisi tunataka kama mtoto wako ataolewa na sisi utulindie mtoto, hatutaki tuone watoto inazunguka kama sisi wazee.
Hilo toa shaka, ondoa shaka.
Sawa mzee.
Sawa mzee. Wewe tutaonana,
Sawa.
Kwa heri.
ambia Chonde. Ambia Chonde akuje aone, akuje kwa kikao.
S Cool on the beat.
Unajua mzee.
Kijana, ulikuwa umekuja nini? Oh, wewe ndio Chonde.
Mimi ndio John mzee.
Hata baba yako tumekuwa tunaye hapa saa hii.
Baba yako, mbona baba yako? Mtu mzuri, mtu roho safi, yani mtu maziwa. Mtu shwari.
Yaani naona ni mzee, yaani babangu amekuja akaniambia ulikuwa unaniita na nikaitikia mwito.
Wewe yani hata hujachelewa. Kwani mmekutana na yeye kwa nini?
Nimeitikia mwito.
Sawa sawa.
Yaani nimekutana hata nimekuwa natoka hivi. Sasa nilikuwa natoka kanisa, nimekuwa na shiriki shiriki hapo hivyo.
Unatoka kanisa.
Nimekuwa naenda kufundisha watoto training.
Nilikwambia mtoto wa kanisa.
Sasa nikakutana hapo na babangu akaniambia mzee Vemi ananiita. Ameniambia ananiita.
Nakuita.
Anaona mzee. Sasa nimekuwa nataka nikakwambie kitu ukae ukijua.
Hata mambo yako tushajua.
Yaani
Si ni mtoto Tony.
nilikuwa nakuja hiyo, kumbe mzee kashajua. Yaani akawa waliwaambia kitambo.
Baba yako, si tumekwambia baba yako ni mtu mzuri. Tushaongea. Sasa tumekujanga sisi tunataka tukuuliza maswali kadhaa hapa hivi.
Yaani
Na mzee, kama baba ya mtoto unaona aje?
Mimi Chonde, acha nikwambie kitu moja. Mimi kitu nataka kwa mtoto yangu ni kumchunga na kuishi na mtoto yangu vizuri.
Mzee.
Usichukue mtoto yangu uende umutese. Mimi nimekubali wewe uchukue mtoto yangu, lakini kwa sharti moja, mtoto wangu akuwe na furaha kwa ndoa yake.
Nimesikia aje mzee? Nimesikia ati nini?
Mtoto wangu akuwe na furaha.
Yaani umefanya umekubali.
Nimekubali.
Yaani unaona mzee, hata usifanye nikakupigia magoti mzee.
Hapana kijana, sawa
Unaona nini mzee? Yaani
Hapana, hapana,
kijana, hapana,
mzee,
hapana, hapana,
hapana.
yaani mzee,
furaha, hiyo ni furaha.
Sasa kijana, iko hivi.
nina furaha tele
Niko na maswali kadhaa nataka nikuulize.
Mzee.
Unajua penye wasee hawaharibiki nini?
Jambo.
Hawaharibiki jambo.
Jambo.
Sasa mtoto nimekupea na mikono yangu miwili.
Yaani
ndio huyo, chukua. Sasa kilichoko, kijana, nataka nikuulize maswali ngapi? Mbili. Uko tayari kuoa mtoto wangu?
Niko tayari mzee.
Ufanyie nini?
Yaani huyo mtoto yule yani nampenda na ananipenda. Unaona? Yaani unajua mzee nini, umefundisha mtoto malezi mazuri.
Hapo. Majibu ya busara. Haya ni majibu ndio tunataka. Majibu maziwa, majibu safi.
Yaani mzee unanena, hata unafanya nikakusalamia mara mbili.
Nipe 100. Toa 100.
Yaani mzee, Mzee shika.
toa 100.
Yaani hii ni ya chai mzee. Mzee utanunua chai, mzee utanunua chai, chai utanunua.
Mzee. Ongea na huyo.
Kijana.
Mzee.
Sasa Tony mwenyewe alienda kuona shemeji yake huko, anarudi. Sasa nataka ukitoka hapa tafuta mtoto Tony. Uongee na yeye. Umwambie baba yako amekubali mimi kuolewa na wewe. Na ninataka nipange siku niwaite mkuje.
Hata pesa
ulete barua ya kuoa mtoto wangu.
Mzee, barua nitaleta mzee.
Alafu mahari sitaki saa hii. Mahari utaleta mahari wakati mmezaa na mtoto wangu. Mtoto kama mmoja ama wawili.
Mzee, umenena hapo, umenena
hapo hivyo. Sitaki nikupee mtoto akose kuzaa useme mtoto wangu sijui nini.
Mzee, umesema.
Sasa kilichoko kijana, mimi yangu nimemaliza.
Mzee, umefanya.
Nasema hivi, hao watoto wache waoane. Sawa mzee? Mimi nataka niende nishughulike huko ng'ombe, unajua sijakatia ng'ombe majani. Alafu tutaonana baadaye. Sawa mzee?
Sawa mzee.
Aya, wewe usijali.
Unajua kuuza ni saa ngapi? Leo Saa 11 umechelewa.
saa 11.
Saa 4 kaenda saa 4.
Saa 4. Sawa mzee.
S Cool on the beat.
Purchase your tracks today.
Mzee akakubali kuhusu story yako na John. Akasema nini? Alisema mnaweza nini? Mnaweza kuwa marafiki yani.
Si ni poa?
Ni poa.
Sasa nilikuambia wewe ukienda tu ukisema atakubali. Sasa amekubali.
Lazima tu angekubali juu unajua sasa ananipendanga tu mimi peke yangu.
Na ulikuwa unaogopa nini?
Si unajua nitamwambia aende aseme kwanza. Asipokubali alafu ndio mimi niende nimsemee.
Tulijua tu wewe ukimwambia atakubali.
Lazima angekubali tu juu mimi nikimshow kitu anakubali tu. Kwa poa, yani ile nawaachia nyinyi. Mimi naishia. Sasa Jonte kwanza anajua kama amekubali? Bado sijamwambia. Sasa nafaa ndio umshow. Naenda kumshow leo jioni. Kwanza ilikuwa inafaa kuja aongee na mzae, alikuja kuongea naye.
Kama yeye amekubali ni sawa tu.
S Cool on the beat.
Na furaha, na furaha yani. Jana nilikuja nikaongea na buda yako. Na idea alikubali. Yani nimetoka tu saa hii hadi. Nimetoka tu saa hii hadi. Nimetoka huko kwao.
Purchase your tracks today.
Yaani bana, jana ninakuwa na harusi yangu na hukuji bana. Rada ni gani?
Leo hadi hata sikuwa najua. Unajua nini? Unajua jana ile wakati ulininia hapa hadi mpaka nikakasirika. Na tena unajua hauniambii kuna harusi yako bana, unaona?
Ah, kumbe hizo vitu hizo vitu kumbe wewe bado unakumbuka.
Naambia yani kirahisi rahisi
Mimi mbona nishasahau kitambo bana.
Sawa sawa, hata mimi nilisahau.
Hizo mambo ni za kibinadamu tu, unajua bana. Tumeumbiwa kugombana na kurudi na pia kusameheana, unajua ni kitu kingine cha muhimu. Sasa kama nilikosea ile siku bana, wewe nisamee, lakini bana mimi nami nimekuja tu kukuambia bana. Mimi hata already niko na mke sasa. Nyinyi bana, hata nyinyi kwenu tu na amani, tufanye chochote chenye. Sasa hii tu kuwa na amani, hata unatembea tu popote penye unataka.
Ah,
Mi hiyo story nishasahau kitambo.
Ah, bana, mwana unaona umenibamba sana. Unaona? Kama hii nafaa tuishi hivyo yani. Sio tugombane kwa sababu ya msichana, tunagombana gombana.
Okay, sawa, haina ngori, lakini kuna mahali penye nimekuwa nataka kuenda. So nyi tutaonana.
Ah, sawa sawa.
Fiti fiti.
Fiti fiti.
Sawa.
Walai sasa hivi. Yaani tuko na amani ya. No. Unaona jamaa amekuja akasema yaani hataki tena.
Pablo, ukigusa biti nashtuka. Pablo, ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shani jachuka. Pablo, ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shani jachuka.
Mr. LG. Lazima irudiwe sababu nataka tena.
Hili noma noma limemkuna kwenye mtima,
sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema.
Kwanza nipepe ina jasho mwili mzima.
Haya sasa, vidole tena,
zungusha
tena, vidole tena.
Zombie.
It's the kids, baby.
Umetoka kwenu bushi na kuona saivi unajiona, unafosi kujiposti posti na kuna kitu naona. Wewe sio wa kwanza kukupenda, naweza kukuacha na ukaenda. Ukitaka ushindani utasarenda, sarenda, utasarenda. Haya haya tia maji, haya haya tia maji, kununua zako wezaji, basi bora unywe maji pia tena umepauka, unapenda attention, attention, una sifa
Low battery, please charge.
sikupi attention, attention.
Mungu naomba unisamehe kwa hili kosa, huyu mbwa nimemvumilia.
Low battery, please charge.
Umetoka kwenu bushi na kuona saivi unajiona, unafosi kujiposti posti na kuna kitu naona. Wewe sio wa kwanza kukupenda, naweza kukuacha na ukaenda. Ukitaka ushindani utasarenda, sarenda, utasarenda. Haya haya tia maji, haya haya tia maji, kununua zako wenye maji. Unapenda attention, attention, una sifa, ona nimekushuka, sikupi attention, attention.
Mungu naomba unisamehe kwa hili kosa, huyu mbwa nimemvumilia nishachoka. Kati ya mchati una kitu unachoniuzi, takupa ujuzi mtoto wa Mungu, usilete makuzi, kaoshe.
Kujeni mmalizie hapa.
Nikelea kuja nimefanya kwa bibi. Ona hapa tumia hakuna nini
Eh.